Kwa jina naitwa Bashiru Maganga, katibu wa Tabora United Vibe. Kwa kweli kwa matokeo hayalizishi. Hayalizishi kwa sababu moja. Sijaona ligi kuu hapa kama kuna timu ambayo imecheza mechi tatu mfululizo saa 8 ya mchana. Cha kwanza hicho lazima kituathiri.
Kwa mechi ya saa 8 mchana na pia changamoto ya Tabora United kukosa matokeo.
Mmoja wapo inachangia hiyo. Kwa sababu gani? Hicho kitu sisi hatujakizoea. Hatujakizoea kwamba cha kucheza saa 8 ya mchana. Na ligi tangu imeanza nadhani ambayo inaonelewa sana. Yaani kwanza nianze nilie na TFF. Katika timu zote za hapa ligi kuu, timu ambayo inaongoza kucheza saa 8 ya mchana ni Tabora United. Sasa hicho kitu kwa kweli kinatudhoofisha, na sisi mashabiki hatulii na marefu, hatulii wala na mtu yoyote yule, sisi tunalia na TFF. Kwa kweli ifike hatua watulegezee na sisi. Naamini hata mechi ya Kosi na wasiwasi kichwani inaweza ikacheza saa 8 ya mchana. Hicho kitu kinatu affect sana. Hebu tuwaomba tuangalizie, wao tupunguzie hata muda. Performance iko chini, makocha inabidi waongeze kwa kweli, sio siri. Tumeangalia mechi, tunaona jinsi wanavyocheza, kwa kweli kiwango kiko chini. Na mpaka tunajiuliza kwa nini timu imekuwa hivi, au wanacheza na vinyongo, au kuna kitu kiko nyuma tunashindwa hata kuelewa, au ndo kuchezeshwa saa 8 ya mchana tunashindwa kuelewa. Labda tutaangalia mechi inayofuata kwamba tutachezaje.
Mechi ijayo na Tanzania Prisons, vipi Tabora Vibe mtaendelea utamaduni wa kusafiri na timu kama ambavyo mechi nyingine umesafiri?
Hili swala la kusafiri kwenda mpaka kule inabidi tuje tukae kwanza na viongozi watatuwezesha vipi, kwa sababu ukija ukaangalia 100% walioko kwenye kikundi wana familia. Wewe Beni, wewe kama wewe huwezi kuondoka tu kaiacha familia hivi kwamba naenda kushabikia timu. Da, alafu kwa familia inakuangalia, kwa kweli itakuwa ngumu. Lakini kama umejipanga vizuri, hatuzuii mtu anaweza akapanda gari akaondoka kuishabikia timu.
Sawa, bo kwanza tumalize, kitu gani ambacho kama katibu ama mtendaji wa shughuli zote za Tabora Vibe unapenda ukizungumza kwa mashabiki ambao wanakuja wanajitokeza mara nyingi sana kuipa timu support?
Waendelee kuja kuisupport. Kama ni cha kwetu tumetoka nacho daraja la pili mpaka imepanda ligi kuu, tuendelee kusupport, tuendelee kuipa nguvu, tuwape matumaini wachezaji waendelee kupambana. Hatuna kinyongo nao, wenyewe waendelee kupambana, wafanye kazi yao na sisi tuendelee kufanya kazi yetu ili tupate pointi 3.